Kweli ni heshima kwangu kuzindua chama hiki ambacho ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kama alivyosema mshereheshaji wetu, nchi nyingi au serikali nyingi aidha zilipata aibu ama serikali zenyewe kupinduliwa kwa sababu ya kukosa mkate. Sasa umoja wenu naamini utaenda kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 na serikali zijazo ziweze kuongoza vizuri wa Tanzania, kwa sababu wakishiba watafanya kazi vizuri, watafikiria vizuri, kwa hawatakuwa na muda wa kwenda kuandamana kwa ajili ya kuwapindua au kufanya mapinduzi kwa serikali iliyopo. Nawashukuru sana kwa uamuzi wenu huu mkubwa. Nipende kuwapongeza sana Umoja wa Waokaji Tanzania TBA kwa kushirikiana na TanTrade pamoja na wadau wote wa tasnia ya uokaji kwa maandalizi mazuri mlioyafanya ili kuhakikisha tukio hili ambalo wengi wamesema hapa lilitafutwa au limengojewa kwa muda mrefu na hatimaye leo imewezekana. Hongereni sana. Kipekee nitumie nafasi hii kuipongeza Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara kama nilivyosema TanTrade kwa kushirikiana na wadau wengine kutoka sekta za umma na binafsi kuhakikisha biashara zinaendelezwa na kukuzwa nchini na kufanikiwa kuundwa kwa chama hiki cha waokaji Tanzania. Aidha, napenda kuwashukuru sana wadhamini wa uzinduzi huu ambao kama tulivyoeleza hapa, tukianza na TanTrade wenyewe, lakini SIDO kwa namna ya pekee, lakini shirika letu la viwango Tanzania TBS, Bakhresa Group, Azam Group, Kilombero Sugar na wengine wengi ambao kwa namna moja au nyingine mmesaidia kuwezesha hafla hii muhimu kukamilika na hatimaye tuweze kuzindua chama chetu hiki. Ni matumaini yangu kuwa kuundwa na hatimaye kuzinduliwa kwa chama hiki kutakiongezea ufanisi na chachu katika kuhakikisha ubora wa bidhaa zinazozalishwa na waokaji au tasnia ya uokaji nchini zinatimia. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana jinsi ambavyo mmejitoa na kutuunga mkono serikali katika jitihada za kuhakikisha sekta binafsi lakini viwanda vinawezekana Tanzania kupitia ninyi na wadau wengine katika maendeleo ya nchi yetu. Hongereni sana, tunawashukuru sana. Ndugu zangu washiriki, mabibi na mabwana, uzinduzi huu ni mahususi ili kutoa fursa kwa wafanyabiashara wa bidhaa za uokaji pamoja na tasnia wezeshi kutangaza na kuonesha huduma na bidhaa mnazozitoa. Sambamba na hilo, uzinduzi huu pia utakuwa na faida nyingi kwa wanachama, watumiaji wa bidhaa, lakini na sisi serikali ambao ndio tuna wajibu wa kuhakikisha ninyi wafanyabiashara au sekta binafsi inaendelea ili kutoa mchango uliokusudiwa katika nchi yetu. Kwanza, itawasaidia kutambulika rasmi umoja wenu kwa maana ya Umoja wa Waokaji Tanzania na wanachama wake. Lakini pili, mtapata fursa ya kujifunza uzalishaji bora wa bidhaa zitakazokidhi mahitaji na viwango vya masoko, si ya ndani tu, lakini pia masoko ya nje. Lakini tatu, mtaweza kujifunza lakini pia kupata teknolojia mpya nzuri, lakini tutaongeza ubunifu wa uzalishaji na utengenezaji wa bidhaa za uokaji. Nne, naamini washiriki mtaweza kujumuika pamoja ili kuweza kubadilishana mawazo katika kuimarisha kwanza uhusiano, lakini wazungu wanasema networking, lakini pia kuimarisha ubora kwa kujifunza kutoka kwa mwingine ubora wa bidhaa mnazozalisha. Lakini tano, naamini itatoa fursa kwa ajili ya kupata wabia wa kushirikiana nanyi kwenye biashara na wanaoweza kushirikiana nanyi katika kuwekeza ili kufikia malengo mliojiwekea katika tasnia ya uokaji.
Lakini pia naamini wazalishaji wa bidhaa hii mtaweza kukutana na taasisi na mamlaka mbalimbali za serikali kwa ajili ya kupata utatuzi wa changamoto nyingi ambazo zinawakabili, kama ambavyo mwenyekiti wetu alisema hapa na wengine waliotangulia wamesema. Tunaamini kama Waswahili wanavyosema, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo kupitia chama hiki tunaamini mnaweza sasa kuwa na nafasi nzuri ya kujenga hoja na kuziwasilisha serikalini, ili sisi kama serikali kupitia taasisi zinazowahudumia ziweze kuwahudumia kwa ufasaha na weledi zaidi kuliko ambavyo zingeweza kuwahudumia au tungeweza kuwahudumiwa mkiwa mtu mmoja mmoja. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, nchi yetu ina fursa kubwa ya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za uokaji kama vile mikate, keki na bidhaa nyingine. Bidhaa hizi pia zina wigo mpana wa masoko, si ya ndani tu kama nilivyosema, bali hata nje ya nchi. Hata hivyo, mchango wake katika uchumi wa Tanzania bado ni mdogo ukilinganisha na bidhaa nyingine. Na kama alivyosema mwenyekiti hapa, labda ni kwa sababu ya mazoea, lakini pia kwa sababu hatujatangaza vizuri kwamba dunia ya sasa si wengi walaji wa vyakula vile vya kizamani, ugali, viazi na kadhalika. Vijana wengi sasa wanakula vyakula hivi vingine vizuri vya kisasa kama mikate na kadhalika, ambayo sasa ndio muda wenyewe. Na hapa tunapozindua chama chetu, naamini mnajua hilo kwamba mnayo fursa kubwa kwa ulimwengu wa sasa katika bidhaa hizi. Hivyo basi, kupitia umoja huu, naamini waokaji wengi zaidi mtajitahidi kurasimisha biashara zenu ili kuonesha kuwa tasnia hii ina matarajio makubwa huko mbeleni, lakini pia mkijua kwamba itakuwa kwa haraka zaidi mkiwa mmerasimisha, na hiyo itawasaidia kukamata soko hili kubwa ambalo tunalo katika nchi yetu. Lakini kama unavyojua, sisi tuko kwenye umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia tuko kwenye Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi Kusini mwa Afrika SADC, lakini zaidi sasa Watanzania tumesharidhia itifaki ya kuwa wanachama katika eneo huru la biashara la Afrika. Ndugu zangu, naamini kuanzia sasa Umoja wa Waokaji Tanzania TBA mtashirikiana na taasisi wezeshi za serikali ili kuhakikisha kuwa bidhaa zenu mnazozalisha ni salama, lakini zinakidhi vigezo ili ziweze kuwa shindani katika masoko hayo. Ndugu zangu, changamoto nyingi zimeongelewa hapa, na mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, ambaye alisema wazi wazi kwamba sasa tunataka tuone sekta binafsi inakuwa ndio injini, inakuwa ndio mhimili wa uchumi, na hasa tunapoongelea uchumi wa viwanda katika nchi yetu. Kwa hiyo nizielekeze taasisi zetu ambazo ndio zina wajibu wa kusaidia maendeleo ya sekta binafsi na hasa kwenye tasnia hii ya uokaji, ikiwemo TanTrade ambao mko hapo, lakini TBS shirika letu la viwango Tanzania, lakini kwa namna pekee SIDO. Bahati nzuri Mheshimiwa Mkurugenzi uko hapa, na taasisi nyingine ambazo kwa namna moja au nyingine zina wajibu wa kuhakikisha sekta hii au tasnia hii ya uokaji, lakini na sekta binafsi kwa ujumla wake inaendelea. Tuongeze juhudi kwanza kuhakikisha tunatatua changamoto ambazo zipo leo, kwa maana ya yameshasemwa mengi ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Ile ya njoo leo, njoo kesho, njoo kesho kutwa, Kumhudumia mfanyabiashara, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan hatukubaliani nayo. Kwa nizielekeze, tuache urasimu usio wa lazima, urasimu usio na tija, ambao kimsingi sio urasimu, ni ukiritimba. Tuachane nao mara moja. Kwanza tuanze kwa kutoa elimu ya namna ya kuwahudumia wateja wetu. Kama ni waokaji, mweleze nini anatakiwa kufanya ili aweze kurasimisha biashara yake, aweze kupata certificate, aweze kupata ubora, aweze kufanya biashara katika mazingira ambayo unadhani wewe kama msimamizi ni sahihi, ili aweze kuongeza tija katika maendeleo ya nchi hii. Naamini bado kuna hitaji mkubwa wa taasisi nyingine ambazo zinaweza kuwa ziko nje ya wizara yangu, ambazo kwa namna moja au nyingine zinatakiwa kuongeza nguvu zaidi katika kutoa elimu na misaada ya kitaalamu kwa waokaji ili tuwasaidie waweze kuongeza tija katika kazi zao za uokaji, lakini pia muweze kukuza biashara zenu na hatimaye muweze kuchangia katika kuinua uchumi wa nchi yetu kupitia mtu mmoja mmoja, lakini na taifa letu kwa ujumla wake. Ndugu zangu, serikali kupitia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara tunaahidi, na hii tumesema wazi wazi, kuendelea kufanya jitihada mbalimbali kuhakikisha tunaweka mazingira rafiki na wezeshi ya kusaidia wafanyabiashara wa ndani na wa nje. Lakini lengo kubwa tunalenga kuwasaidia wafanyabiashara au wawekezaji wa ndani ya nchi ambao wengi ni wadogo wadogo au wadogo sana, ikiwemo ninyi katika tasnia hii ya uokaji, ili tuweze kupunguza kero mbalimbali ambazo kimsingi hazina tija kwa maendeleo ya nchi yetu. Maendeleo yoyote katika nchi ni pale ambapo serikali inaweka mazingira wezeshi ya kuhamasisha au kurahisisha ufanyaji biashara. Biashara ndiyo maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu, juhudi za serikali zinalenga kuimarisha sekta ya biashara na kuiwezesha kukua, ili pia mkikua muweze kusaidia kuchangia pato la taifa. Ndugu zangu, sote tunafahamu kuwa serikali kupitia mpango kabambe wa utekelezaji wa mfumo.